Karibu sana kipenzi changu, hii ni Mapishi Food Life. Na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika viazi vitamu vilivyochanganywa na njegere. Hili pishi ni tamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Na kama bado haujasubscribe, tafadhali subscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu vya mapishi pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification. Kwa kwanza pishi letu tunaenda moja kwa moja kama jinsi unavyoona. Tenda kukatakata viazi, sina haja ya kumenya kwa sababu maganda yangu ni masafi na yako katika muonekano mzuri, lakini kama maganda ya viazi vyako hayako vizuri unaweza ukamenya. Nitaenda kukata kwa vipande vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Hakikisha unakata vipande vidogo vidogo ili viweze kuleta muonekano mzuri na rahisi kulika kwa mlaji kama jinsi unavyoona. Kama jinsi unavyoona tushamaliza. Baada hapo nitaenda kunjika sufuria, nitaweka viazi vitamu ambavyo tayari nilikuwa nimesha vikatakata kama jinsi unavyoona. Baada hapo nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha. Baada hapo nitaenda kumimina maji ambayo yataweza kuchemsha viazi kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuchanganya ili chumvi iweze kuchanganyikana pamoja na viazi, na baada hapo nitaenda kufunika viazi na kuviacha vichemke mpaka pale vitakapokuwa vimeiva na kulainika. Lakini hakikisha viazi vyako visirojeke sana. Viive tu kama jinsi unavyoona, lakini visirojeke. Baada hapo nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitamimina maji na pia nitaweka njegere ambazo tayari nilikuwa nimeshazisafisha kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuzimimina. Baada hapo nitaenda kufunika na nitaziacha zichemke mpaka pale zitakapokuwa zimeiva kama jinsi unavyoona, tayari zimeshaiva kabisa kama jinsi unavyoona. Baada ya hapo nitaenda kukata pilipili hoho moja kama jinsi unavyoona. Nitakata kwa urefu urefu na pia nitakata kwa vipande vipande, bila kusahau karoti ambayo pia nitaenda kuikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona. Baada hapo nitapasua nyanya katikati na pia nitazikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Unaweza ukazibrendi, unaweza ukazikatakata au ukazimenya maganda pia ukaziweka. Ni wewe tu vyovyote vile utakavyotaka, as long as nyanya ilainike wakati wa pishi letu kama jinsi unavyoona. Baada hapo nitaenda kukata kitunguu maji kidogo kidogo kwa vipande vidogo vidogo vya cubes cubes kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo viungo vyetu viko tayari. Na sasa tunaelekea jikoni kwa ajili ya kwenda kuanza pishi letu kama ifuatavyo. Tena kumimina mafuta kwenye sufuria ambayo tayari nilikuwa nimeshainjika, imepata moto kidogo. Na baada hapo nitaenda kuweka vitunguu maji ambavyo tayari nilikuwa nimeshavikatakata kwa vipande vidogo vidogo vya cubes cubes. Nitachanganya tu, sintataka viungulie kabisa kama jinsi unavyoona. Na baada hapo nitaenda kuweka karoti ambayo tayari nilikuwa nimeshaikwangua. Na pia na yenyewe nitaenda kuichanganya vizuri kama jinsi unavyoona. Bila kusahau nyanya ambazo tayari tumeshazikwangua, nyanya mbili. Na pia na zenyewe nitaenda kuweka huku nikipika tu kwa moto kiasi, bila kusahau chumvi kwa ajili ya ladha. Nitachanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Baada hapo nitaenda kuweka pilipili hoho kama jinsi unavyoona, ambayo tayari nilikuwa nimeshaikata kwa vipande vidogo vidogo vya cubes. Baada hapo nitaweka binzari ya manjano ili chakula kiweze kubadilisha rangi kidogo na kuleta mvuto mzuri. Bila kusahau njegere ambazo tayari nilikuwa nimeshazichemsha na pia nitaenda kuzichanganya vizuri ili ziweze kuchanganyikana. Kuweka binzari ya manjano sio lazima, unaweza ukaweka ama usiweke. Bila kusahau karanga za kusaga kijiko kimoja cha chakula, unaweza ukaweka zaidi kulingana tu na wingi wa chakula chako. Baada ya hapo nitaenda kuweka tui la nazi ili kuleta ladha nzuri kwenye chakula chetu cha leo. Nitaweka kijiko kimoja cha nazi, unaweza ukaweka zaidi kulingana na wingi wa chakula chako. Baada ya hapo nitaenda kuchanganya kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe. Baada hapo nitaweka chumvi kidogo kwa ajili ya ladha kama jinsi unavyoona. Pia nitachanganya ili iweze kuchanganyikana vizuri. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe.
Baada hapo nitamimina maji kidogo tu, yani kidogo sana kwa ajili ya supu fulani hivi ambayo itaweza kutosha ili niweze kuchanganya pamoja na viazi. Baada hapo nitaweka viazi ambavyo tulikuwa tumeshavikatakata na kuvichemsha kama jinsi unavyoona. Nitaendelea kuchanganya kwa moto kidogo tu, sio hapa sio lazima uweke moto mwingi. Unaweza ukaweka tu moto kidogo. Usiache kujaribu pishi hili kwani ni tamu guys, ni tamu, ni tamu, ni tamu. Kama ulikuwa haupendi viazi vitamu, kuanzia leo utaanza kupenda kutokana na pishi hili. Usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako ili waweze kujifunza. Na pia ningependa kujua unapikaje viazi na njegere nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini tuweze kuelimika na pishi jingine tofauti na hili. Pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Tuandikie hapo chini jina lako na mahali unakotokea ili tuweze kusambaza upendo katika video nyingine inayofuata kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Upendo wetu wa kwanza unaenda kwa Athumani kutoka Dodoma. Asante sana Athumani kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Bila kumsahau Debora kutoka Arusha. Asante sana Debora kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Mwingine huyo ni Mushi kutoka Morogoro. Asante sana Mushi kutoka Morogoro kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Bila kumsahau Joyce kutoka Kahama. Asante sana Joyce kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Mwingine anaitwa Priscilla kutoka Zambia. Asante sana Priscilla kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali pale tu tunapokuwa tunaposti. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe, bila kukusahau wewe unayetazama video hii. Kwa heri, tukutane katika pishi jingine lijalo. Asante.